Moja kati ya vitu ambavyo amevifanya Baba Levo katika usiku wa Bongo Flava, miaka 30 ya Bongo Flava, jambo ambalo amelifanya Baba Levo bwana limemeke headline huko mitandaoni na imeonyesha jinsi gani ambavyo Baba Levo alivyokuwa ni mtu ambaye amenyoka, ni mtu mwema, mtu anayejitambua kwa kile ambacho amekifanya kwa Juma Nature. Baba Levo bwana amempa heshima ya hali ya juu Juma Nature akiwa kama mmoja kati ya mabongo Flava superstars wa muda mrefu, yani miaka ile ya 2000. Juma Nature bwana alikuwa ni hatari kweli kweli. Nyimbo kama vile Shibe Shibe, Hakuna Kulala na nyimbo nyingine kibao ambazo zilifanya Juma Nature akawa mmoja kati ya mastaa wakubwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania bwana, na pia vile vile akainua vipaji vya watu wengi sana. Nadhani unajua kina KR, kina Chege, Temba, wote hawa bwana walipata umaarufu kupitia mgongo wa Juma Nature. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hata Baba Levo naye pia alijiunga na Wanaume Halisi kipindi kile baada ya kugombana wanaume TMK ilivyovunjwa, kukawa kuna Wanaume Family na Wanaume Halisi, ni kwamba pale pale kukawa kuna mkanganyiko, lakini Baba Levo alivyoenda pale Wanaume Halisi ni kwamba Juma Nature ndiye alimkingia kifua, kwani kundi lilimkataa, lakini Baba Levo alipata nafasi kutokana na kwamba Juma Nature yeye ndiye aliamua kumchukua. Sasa baada ya Baba Levo kuchukuliwa na Juma Nature, kumbe hicho kitu bwana hajakisahau. Yaani Juma Nature kumweka Baba Levo kwenye kundi la Wanaume Halisi, hilo jambo hajalisahau. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka leo Baba Levo anakumbuka kwamba moja kati ya watu ambao walimuinua yeye kwenye kumweka kwenye spotlight, kumtambulisha kwa Watanzania ni Juma Nature. Kwa hiyo basi hilo jambo bwana linamfanya Baba Levo mpaka sasa hivi anamappreciate sana Juma Nature, na jana alimpa pesa nyingi sana Juma Nature backstage, lakini pia hata alivyopanda jukwaani Baba Levo alionyesha upendo wa hali ya juu na heshima kwa Juma Nature. So hiyo ni moment ambayo imefanya watu wengi sana wamkubali mno Baba Levo, kuona kwamba ni mtu ambaye hakusahau wema ambao watu wamemfanyia. Japokuwa sasa hivi amekuwa na wadhifa, japokuwa sasa hivi amekuwa ni mbunge, yuko na pesa, anajuana na watu wengi, yuko na connection, anafanya kazi na kampuni nyingi, yuko serikalini, anafahamiana na Diamond, lakini still anakumbuka wema ambao alifanyiwa na Juma Nature miaka ya 2000. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wamempongeza Baba Levo, ameonekana ni mtu ambaye ana moyo safi, mtu pisi na vitu vingine kama hivyo, analipa fadhila. Na yeye mwenyewe pia Baba Levo amefanya interview na akaelezea kwamba ubunge alionao haufanyi yeye asahau wema ambao alifanyiwa na Juma Nature kipindi hicho, kwani pale Wanaume Halisi walimkataa wote, lakini Juma Nature ndiye aliyemkingia kifua akasema huyu tunaenda naye, kwa sababu kwa mujibu wa Baba Levo mwenyewe alisema kabisa kwamba pale Wanaume Halisi watu wengi sana walikuwa wako tu pale wanacheza, lakini hakuna mtu ambaye anaimba, umeona, zaidi ya Juma Nature mwenyewe. Kwa hiyo moja kwa moja alivyoenda pale Baba Levo ambaye naye pia alikuwa ni rapa, ikawa ni nafasi nzuri ya yeye kuwepo pale, japokuwa wao wengine walikuwa wanamkataa kwa sababu ya mapato yanapungua kwenye swala la mgao, lakini still Juma Nature akamchukua hivyo hivyo. So ni kitu ambacho Baba Levo amekielezea na kimemeke headline sana katika usiku wa miaka 30 ya Bongo Flava. Na mtazamaji bwana, kama ulikuwa ufahamu kilichotokea bwana, ni kwamba bwana ni habari ambayo ina make headline sana sasa hivi kuhusiana na ile show ambayo ilitokea usiku wa kuamkia leo pale Mlimani City. Naona bwana ni kwamba mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana. Ni kwamba show hii bwana ilikuwa ni show ambayo ni very exclusive na of course ilikuwa ni show ya malejendari, yani wale wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri miaka mingi iliyopita na wengine bado wanafanya vizuri mpaka sasa hivi katika tasnia zao za mziki bwana. Hapa tunawazungumzia kina Feruzi, Juma Nature, wanaume wote, Wanaume Family na Wanaume Halisi, nazungumzia wakina Chege, Chigunda, bila kumsahau Temba na wengine kibao. Umeona bwana, lakini pia vile vile walikuwa wakina Dully Sykes, Mr Blue, yani wasanii wote wale wa zamani wakina Baba Levo. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Baba Levo naye pia alikuwaga katika kundi la Wanaume Halisi huko zamani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Bongo Flava bwana ilikuwa inatimiza miaka 30, yani tokea kuwepo na Bongo Flava Tanzania siku ya jana ndo ilikuwa inatimiza miaka 30, na of course ndo maana wakajumuisha wasanii wote hao wawepo sehemu moja kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kufurahia kusherehekea miaka 30 ya Bongo Flava.
Kwa hawa bwana ni maveterani malejendari wa mziki huo wa Bongo Flava, walikuwepo Mlimani City kwa ajili ya kuperform, kuonyesha uwezo waliokuwa nao, lakini pia vile vile kuwakumbusha mashabiki moments ambazo zimepita miaka hiyo. Umeona bwana, akina Kasimu Mganga, nyimbo kama vile Usiende, nyimbo kama vile Hawena, umeona bwana, nyimbo kama hizo obviously ukizisikiliza bwana zinakukumbusha moments fulani hivi za kipindi fulani huko zamani ukiwa bado mtoto au ukiwa kama kijana. Yeah, so kwa kifupi bwana, ilikuwa ni moment nzuri sana mpaka Banana Zorro naye pia alikuwepo pale, lakini pia kubwa zaidi alikuwepo Dudu Baya na wengine wengi. Yani kwa kifupi ni kwamba wasanii wa miaka ile wengi sana wapo ambao walikuwepo, ambao wako ndani ya nchi walikuwepo, ambao wako nje ya nchi tunaona hawakuweza kuhudhuria, wakina Bob Ludala, umeona wale pale walishindwa kuwepo kwa sababu na wenyewe pia ni moja kati ya malejendari wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia waliofariki ndio hivyo, na wenyewe pia watu wamewamisi tu, lakini kuna watu walikuwa wanatamani angekuwepo Mangwair na wasanii wengine wa kitambo hicho, umeona bwana, lakini walikuwepo, walifanya show kali sana. Ya, bwana, show hii bwana ilikuwa imeandaliwa na Madee pamoja na Babu Tale. Yaani Madee na Babu Tale ndio walioamua kutulia, wakaamua kuja na hii idea kwamba bwana, kwa vile Bongo Flava inafikisha miaka 30, basi itakuwa ni jambo zuri la busara iwapo kama wote wasanii wote wa Bongo Flava ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho basi wajumuike pale Mlimani City kwa ajili ya kufanya show na mashabiki zao. So Madee na Babu Tale ndio ambao wamefanikisha swala hili. Sasa basi, of course kuna makampuni mengine kibao makubwa yametia nguvu, wamekuwa kama wadhamini katika show hiyo. Kuna mabenki makubwa kabisa hapa Tanzania walikuwepo pale kwa ajili ya kudhamini, lakini listi ya wasanii bwana ilikuwa very hot. Unaona bwana, hapa nakutajia mtu, kuna baadhi ya wasanii ambao tunawafahamu kwa haraka haraka. Kuna Jocelyn, kuna Sumali, kuna Tunda kuna Mandojo, huyu ni Domokaya, Mandojo amefariki, Domokaya alikuwepo. Kulikuwa kuna Qchila, bwana, kulikuwa kuna moja kati ya marapa ambao wamesumbua sana Kalapina, na naye pia alikuwepo pale, bila kumsahau Banana Zorro, Kasimu Mganga, Chege Chigunda, Temba 20%, Mwasiti, alikuwepo pia Crazy GK, lakini pia Weusi walikuwepo pale. Tunamzungumzia mtu kama vile alikuwepo kwa upande wa Weusi bwana, alikuwepo Nikki wa Pili, alikuwepo Jinako, alikuwepo Lodaizi, Joh Makini I'm not sure kama alikuwepo, lakini Weusi waliperform pia nyimbo zao za kitambo pale. Chidi Benz, kama unajua kwamba Chidi Benz yuko na iconic songs ambazo zinakubalika na zinakumbukwa kwa miaka yote kwenye upande wa Bongo Flava kama vile Dar es Salaam Stand Up, ni nyimbo ambazo ni very iconic. Yani Chidi Benz bwana na nyimbo ambayo anaweza kaperform hata miaka 7 au 10 20 inayokuja, na watu bado ikawagusa. Umeona bwana eh? Kwa Chidi Benz alikuwepo AY, alikuwepo J Mo, bwana, alikuwepo Inspector Harun, alikuwepo Feruze, alikuwepo Keisha, Saida Karoli, Afande Sele, Stara Thomas, Dully Sykes, Mwana FA, bila kumsahau Madee mwenyewe, lakini pia vile vile alikuwepo Fid Q, Mr Blue na Juma Nature. Baba Levo naye pia alikuwepo, bila kumsahau Konki.